Pita mitaa ya huku, mitaa ya huku kijijini, sio kijijini actually, hasa kwenye huu mtaa naoenda kuna nyumba nyingi ambazo zimejengwa kwa mbao, japo sio kwamba zote zinaanza kujenga kwa mbao kuanzia chini, huwa wanaanza kwanza na mawe kawaida, alafu kwanza na mawe, alafu baadaye ndio inafuata mbao kwa juu. Lakini katikati ya mbao pale kuna pia kuna simenti. Na nyumba nyingi zina vidirisha vidogo vidogo kama unavyoona vile, alafu pia zina maua kwa nje, na ndio hiyo typical Swiss houses. Na pia hizo nyumba zinaitwa Chalet, ambazo ni moja ya nyumba ambazo ni za style ya huku, alafu zimeanza kubadilishwa katika karne ya 19, watu wakaanza kuweka staili zingine za nyumba tofauti kidogo, kukaletwa na evolution ya hizo nyumba. Kwa hiyo sasa hivi watu wengi wanajenga, kwa sababu zamani zilikuwa zikijengwa zinawekwa na tumiwa mbao, na kwa sababu hiyo ni kwa sababu mbao zinatengenezwa kwa style nzuri ya kupendeza. Mfano hivi pale chini imeanza nyumba kwa concrete, afu juu yake ni mbao. Na mfano nyumba nyingine ni kama hii hapa mbele yangu. Hii imejengwa mwaka 1908 na mpaka sasa hivi bado inadumu na iko imara kabisa. Na pia wanadai zamani kwamba walikuwa wanaweza wakatofautisha mtu mwenye pesa na asiyekuwa na pesa kwa kuangalia pembezoni. Ukiona pembezoni mwa hiyo nyumba kuna vinani fulani kama vimbao vidogo vidogo ambavyo vimepangwa kwa mstari, kwamba hivyo vilikuwa vinaweza kuidentify mwenye nyumba hii ni tajiri na mtu mwenyewe alikuwa hana, kwa hiyo inajulikana kwamba yeye ni maskini. Sasa nyumba nyingi zimetengenezwa kwa uzuri kama hivi, zinapendeza na pia zinapambwa na maua mazuri. Sasa hii hapa ni ya sasa hivi, yani ukiangalia hata madirisha yake kidogo ni makubwa, ila ni tofauti na zile za zamani, kwa sababu hii imejengwa na yani ya mchanga pamoja na mawe, ila imependezeshwa na maua mazuri kwa huko nje. Ile ya juu pale ile imeanza na simenti, alafu pia ikafuatwa na mbao. Na nyumba nyingi za namna hii utaziona nje ya mji, mara nyingi zinakuwaga mjini hazipo sana. Mjini utakuta ni nyumba zile ambazo ni zile modern. Maana hiyo inaitwa chalet, ni maana ya nyumba, na hapo na yenyewe pia imejengwa kwa mbao. Yote pia yamejengwa kwa njia ya yamejengwa kwa kutumia mbao, na pia zinapendeza. Ni ya muda mrefu, lakini bado kuna watu wanaishi humo ndani, japo sio, nafikiri imetengwa tu kwa ajili ya mifugo. Sasa kwa nini pale juu inakaa hivyo? Kwa sababu theluji ikidondoka ili isiweze kukaa ikanate, bali ikawa inapitiliza. Nilichokuwa nazungumzia kuhusu vimbao vidogo vidogo vinavyozunguka ukuta wa nyumba ni kama hivi hapo unavyoviona hivyo hapo, zinapendeza. Na hali ya joto ya nyumba ambazo ni za mbao au za na zingine ambazo sio za mbao, kidogo zile za mbao zinakuwa kidogo zina joto kiasi, ijapo siku hizi huwaga wanaweka kitu extra kwa ajili ya kuweka joto ndani, mashine kwa ajili ya kuweka joto. Ila Kuna utofauti ukikanyaga kwenye simenti na vile ukikanyaga kwenye mbao, kwa sababu hata ndani ya nyumba wengine wameweka sakafu ya simenti, wengine wametumia sakafu ya mbao. Pale kwenye mbao kidogo kunakuwa sio kwa baridi sana ukilinganisha na pale ambako sio kwa mbao. Kwa mimi na imani kwamba zimetengenezwa kimfumo huo hata pia kuwalinda na baridi, japo watajenga kwa matofali katikati na mawe, lakini kuzunguka ukuta, kuzunguka nyumba wanapigilia mbao, na mbao hizo wameziweka katika mfumo ambao hauwezi kuharibika, haziwezi kuharibika hata kama zikishika maji, hata kama zikiwa zina theluji, haziwezi kuharibika. Na kwa juu yake, juu ya nyumba, tuseme kwenye dari au maeneo mengine ambako kunahitajika mbao, tuseme kwa nje pale kwenye roof huwa wanatumia vigae. Hizi nyumba mara nyingi zina vigae, sio za bati. Nyumba mara nyingi ni za vigae, sio za bati. Kwa hiyo wanaanza kwanza na mbao, alafu baadaye wanakuja wanafuatilizia vigae kwa juu, kwa sababu obvious ukiweka mbao tu lazima maji yatakuwa yanavuja ndani, sababu snow inapokaa inakuwaga inakaa muda mrefu mpaka ije ikayeyuka. Na kama kuna baridi sana, maanake itakuwa ina shida. Kama hakuna joto inaweza ikakuharibia nyumba. Ila angalia, kwa kweli sasa hivi wamebadilisha. Ukiangalia hii ni imejengwa sasa hivi, sio muda mrefu, na hiyo ya zamani, hiyo ya zamani na hii ni mpya. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna modification, kuna mabadiliko ambayo yametokea. Wamebadilisha milango, madirisha. So ni muonekano mzima wa nyumba umebadilishwa. Yeah. Tumaini kwamba video hii imekufurahisha. Tafadhali subscribe, comment, na pia nahitaji swali lako lingine ili niweze kutupia tupia baadhi ya vitu. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane kwenye video zingine zinazofuata.